Hizi miwani zinafanya nakaa Cyclops. Wale watu wanaowatchingi movie za Marvel na nini na DC, lakini DC hawakuangi na superheroes wanoma hivyo, si kwa ubaya. Najua hii topic watu wengine hawataielewa. Hii ni ya watu wa Marvel, watu wanapenda movie sana. Na nikivaa hizi miwani nasikianga tu nitoe hivi, nirushe zile malaser za Cyclops zinawadunga huko laser ya red. Hadi nikilala mi hulala hivi. Tangia nianze kuvaa hizi miwani naota ndoto poa poa, naona mimi ni Cyclops. Naipata. But hiyo si point. Point yangu ni movie za Marvel zinakuanga hatari. Najua. Wacha niseme movie za Marvel zinakuanga hatari. Zile zimetengenezwa before Avengers Endgame. Sawa. After Avengers Endgame sijui Marvel wamechanganyikiwa wapi. Unanipata? Ilikuwanga bad idea hata kudo away na nani. Huyu director mpya ako amesimamia DC, huyu ali direct Guardians of the Galaxy, yeye ndo ametengeneza Superman, nimesahau jina yake. Unajua, but angalia hao watu wote walitoka Marvel. Ai, Marvel. Unajua, but na hope because mi ni fan wa Marvel. Marvel ndo kitu hunipeleka sana sana kwa theater. Unaona, to be specific, movie za nani? Kuna to be specific zile movie wanaendelesha character ya mtu. Unaniget? Kama hii lazima nione Doomsday because kwa Doomsday kitu imeni surprise Captain America amerudi. Na mbona mimi nashangaa mbona hata waliua Captain America? Na wakaua nani Iron Man, but hawangeua Iron Man, hiyo movie sidhani kama ingechukua vile ilichukua. Unaget, hawangeua Iron Man, hiyo movie ingechukua vile ilichukua. But hiyo si point. Point yangu ni mimi ni Cyclops. Mimi ni Cyclops. Cyclops anaga powers. Sasa mimi nashangaa, nani alipatia Cyclops hiyo power ya nini ya macho? Because nikisema anaga power, huwezi kuwa tu power yako ni ya hizo ndo za Cyclops. Haezi fly, haezi fanya kitu yote ingine. Ah, mtu mwingine wa kifedule kwa hiyo Marvel yote. Hebu nisome. Cyclops is a superhero appearing in America comics books. Ah, sio. Nataka kuangalia kama Cyclops ako na power ingine, nijue ni nini nitaota leo. Unaona? Na sidhani kama huyu msee anakuanga na power ingine. Ni power yake tu ni ya hiyo ya macho. Kitu inani surprise, kama wewe ni mtu umesoma soma comics, Cyclops alioa nani? Huyo dem anaitwa nani? Jean Grey. Najua Jean Grey ako na powers kama zote. Najua Jean Grey anafanyaga vitu mob sana. In fact ile X-Men ya mwisho, ni ya mwisho ama ya second last, ile walitoa, Jean Grey actually ndo alisave the day. Najua. Hebu tuangalie Cyclops other powers. Kama huyu msee ako na powers zingine ama ni hizo tu. Cyclops other powers, other powers. Tuangalie. Oh, and sticks. Oh, macho zake ni kama portal. Oi, his eyes act as portals to a punch dimension. Sijaiona hata kwa movie yote amenini, but kwa comics labda. Unajua kama wewe ni mtu unasomanga comics utajua labda ashairusha laser watu wakaingia dimension ingine, but naona hapa Stan Lee alimnyanyasa. Unaniget? Stan Lee alimnyanyasa, but Stan Lee angempatia, naona si but Stan Lee angempatia power ingine. Unajua Cyclops power yake tu ni macho. Akishutiwa ama kitu yote ingine ikimfanyikia ana dedi. But zinanifanya na kanini kama superhero, unajua kama umelelewa na hiyo era ya kuona hizo makatuni. Unajua hiyo era mimi nilikuwa kuona katuni ilikuwa blessing na tulikuwa tunaicherish sana. Yaani ukipata tu uko mtaani, unajua umeasha TV unaona cartoon, haulizwi kitu na mokoro, haulizwi kitu na mabradha zako, budako yani anakulenga yani. Na hiyo window unaweza ipata tu for 30 minutes. Unajua hata less than 30 minutes, lakini mob sana zilikuanga Saturday Club Kiboko.
Lakini sasa mimi mtu kama mimi mu SDA, Saturday nilikuwa naenda church, so hiyo Club Kiboko shwa. Unajua wa SDA, Saturday kama wewe ni SDA hakuna kuona TV, sawa? Saturday hakuna kufanya kitu yote, unanipata, hadi jua izame. Sasa yani ilikuanga yani hiyo Saturday man, kwa na miss sana Club Kiboko. Alafu Sunday hawako wanaleta cartoon noma noma kama Saturday, but hiyo si point yangu. Point yangu ni nakaa nini Cyclops. Unanipata, mcheza tu na mimi ni maleza na wapiga chiu chiu chiu. So Stan Lee angepatia huyu jamaa powers zingine, hata angempatia akishutiwa, nimesema hiyo, akishutiwa akufi. Unajua power yote tu ingine. Manze huyu jamaa mumuonea huruma manze. Muona hadi kwa hizo script wakiandika story ya Cyclops, uweka tu Cyclops ndo asisikie vibaya. Unajua kuna zile script unaona hizi zimeandikwa, lakini huyu msee amefosiwa. Ni kama hii story ilikuwa inaendelea, show zote za Netflix ukianza kuona zinaanza tu vizuri, lakini lazima wa squeeze watu wa transfluid transparent. Ni vile Trump aliingia hiyo story ikaishaisha, lakini angalieni mi kwanza, umekaa tu hivi una watch tu TV, una watch series ama una watch tu kitu poa, yani kwanza nishaiona show ingine imehypiwa sana manze, nilienda nikaona ni mambo ya ungesede manze, nikachoka eh. Kama kuna actor fulani ameact hiyo series ni series inaitwa, I think inaitwa Robot. Unajua ni series ya future hivi, unaona. So huyu robot, sijui kama umeona hiyo series, natafuta vile inaitwa. Huyu robot akakuja akagundua ako na feelings sijui nini, anataka kufanya kitu ingine like act kama robot. Inaitwa Robot, inaitwa Robot, ni Robot, hebu nicheki. So huyu robot act kama robot, unaona, ameanza kujifikirilia, unaona. So point yangu ni inaitwa Murderbot. Murderbot. Umse hiyo kama uja watch Murderbot, watch Murderbot. Ni series kali sana, ni interesting. Alafu pia kama unaiwatch saa hii utakuwa umebahatika because mimi nilikuwa naiwatch hiyo design. Una watch unangoja episode ingine ikuje tena, unangoja episode ingine ikuje, but hiyo si point. Point yangu ni umse anaitwa Alexander. Sawa, hiyo jina yake ingine ni ngumu kupronounce. But ni umse aliyoact Tarzan ile iliflop. But huyu Alexander ameact movie ingine kali inaitwa Pillion. If naipronounce vizuri. Na ukienda kwa Rotten Tomatoes hii kitu imepigwa 99. Unanipata? Though nishaiona movie zingine Rotten Tomatoes ime-exaggerate, lakini ni movie ya ufala, ya ufala. So point yangu ni hii Pillion, vile mimi nilienda nikacheki Rotten Tomatoes, hizi ndo movie ziko. Manze nilienda nikaona ni movie ya Ungeside. Unaniget? Yani ni sad sana, yani unaona movie yani umeambiwa ni vile ni kali, lakini ni Ungesede. Unaona? Ni sad, ni sad, ni sad sana. Series mingi kali kali. Sijui kwa nini lazima wa squeeze Ungesede. Na mimi hata nashangaa, ni mwanaume mgani hivi anakaa anaanza idea ya kuandika script ama kuandika movie ama kuandika series na anaeka part za Ungesede. Inamaanisha huyu mwanaume ashakuwa mngesede kwa part fulani ya life yake. Because hakuna venye mwanaume ako na akili anaweza andika tu script na aanze kuongea mambo ya ungesede hapo, vile hao wangesede watashikana. Unajua hizo script kuanga zinasema kila kitu mtu akisoma hapo. Sasa utamshika hapo waist, utamshika Mercedes, lakini.